Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika oktava ya Noeli. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 2 hadi ya 6 na aya 12 hadi ya 14. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 12 hadi ya 21. Na Injili takatifu inatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 aya 13 hadi ya 15 na aya ya 19 hadi ya 23. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 aya 13 hadi ya 15 na aya 19 hadi ya 23. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, Ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukaye huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii, akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, Ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka, akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, wazo kuu la leo, familia za Kikristo na wajibu wetu katika familia. Wapendwa, wazo hili linajitokeza wazi katika masomo yetu ya leo. Masomo yote yameeleza kwa ufasaha wajibu wa kila mtu katika familia, yaani wajibu wa baba, mama na watoto. Katika somo la Injili, mwinjili Mathayo anatuonesha jinsi Yosefu alivyotimiza wajibu wake kama baba, akishirikiana na mama Bikira Maria kumlinda mtoto Yesu kutoka katika ukatili wa Herode, kama alivyokuwa ameagizwa na malaika wa Bwana katika ndoto. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira linatueleza wazi wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Pia katika somo la pili, Mtume Paulo anatueleza wazi wajibu wa kila mmoja katika familia. Mama amtii baba, baba ampende mama, watoto wapendane na kuwatii wazazi wao. Kadhalika wazazi wasiwachokoze watoto wao. Wapendwa katika Kristo, ni wazi kuwa familia zetu za Kikristo zinapitia changamoto nyingi katika maisha, zikiwemo changamoto zifuatazo: ugomvi kati ya baba na mama, Ugomvi kati ya watoto, ugomvi kati ya watoto na wazazi, ugomvi kati ya familia moja na nyingine, familia nyingi kukosa muda kukaa pamoja na kuzungumza, kukosa muda wa kusali na kusoma neno la Mungu kwa pamoja, na hata katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Wazazi kutokutimiza wajibu wao wa kuwalea watoto wao vizuri kwa visingizio vya kazi nyingi. Kadhalika, watoto kuwadharau wazazi wao pale wanapokuwa wazee. Pia baadhi ya wazazi kuwabagua watoto kutokana na hali ya maisha ya watoto. Umaskini, athari za utandawazi zinazopelekea mmomonyoko wa maadili katika familia zetu. Pia watoto kukengeuka na kuiga tabia mbaya kutoka kwenye kundi lao. Pia familia zinakumbwa na changamoto ya ndoa nyingi kuvunjika na changamoto nyingine nyingi. Hivyo basi, sisi Wakristo tunapaswa kuunda familia zetu ili zifanane na ile familia takatifu ambayo ilidumu katika imani, uwajibikaji, upendo, unyenyekevu na utii kwa Mungu. Wapendwa katika Kristo, familia zetu zinapaswa kuwa kanisa la nyumbani katika parokia zetu, kwa sababu familia ndizo zinazounda kanisa la Mungu na ndiyo msingi imara wa kanisa. Familia zetu zinapaswa kuwa sehemu ya sala, yaani wazazi na watoto wawe na muda wa kusali na kusoma neno la Mungu na kulitafakari neno hilo pamoja. Familia zetu za Kikristo zinapaswa kuwa shule ya imani. Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto wao imani kwa maneno na kwa matendo. Hivyo basi, wazazi wanapaswa kuwa mfano halisi wa kuishi imani ya Kikristo katika familia. Pia familia zinapaswa kuwa shule ya msamaha, shule ya kufundishana ukarimu na utu wema. Wapendwa katika Kristo, familia iliyo bora ni ile familia inayoishi ikifuata mfano wa familia takatifu, ikidumu katika kutimiza wajibu wake kwa Mungu na kwa wanafamilia wenyewe. Hivyo basi, wanafamilia wana wajibu ufuatao. Wajibu wa kwanza wa familia ni wajibu wa kupendana. Mtume Paulo anatueleza, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Wapendwa, tupendane bila kubaguana. Wazazi wapendane, watoto wapendane, pia upendo kati ya watoto na wazazi. Wazazi wana wajibu wa kuwalinda watoto wao kutokana na hatari zote za kiroho na za kimwili, kutokana katika mafundisho potofu ya imani. Wazazi wanawajibika kuwapa watoto huduma zote za msingi, zikiwemo huduma za malazi, elimu na matibabu. Pia wazazi wana wajibu wa kuwaheshimu watoto na kuwatunzia utu wao bila kuwaaibisha kwa namna yeyote ile, ili watoto wasije wakakata tamaa. Vile vile wana wajibu wa kuwalea watoto kwa upendo, watoto wa ndugu zao, watoto wa kufikia, watoto wa kuasili na yatima bila kuwanyanyasa wala kuwatesa. Wanafamilia wana wajibu wa kulinda uhai wa kila mmoja, ikiwa ni pamoja kupinga vitendo vyote vya kikatili vinavyotishia uhai. Wapendwa katika Kristo, kadhalika watoto wana wajibu mkubwa kwa wazazi wao. Wajibu wa kwanza ni ule wa kuwatii na kuwaheshimu wazazi, kwani ni amri ya Mungu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Wapendwa katika Kristo, Mungu mwenyewe ametoa faida kwa mtoto atakayewaheshimu wazazi wake kwamba ataishi miaka mingi na heri duniani. Vile vile watoto wana wajibu wa kuwatunza wazazi wao kwa upole na busara. Hivyo basi tumuombe Mungu kwa kupitia maombezi ya familia takatifu ili tuweze kuishi vizuri katika familia zetu, tukipendana na kunyenyekeana vizuri, ili tuweze kuhudumiana na kusaidiana katika maisha yetu hapa duniani, na mwisho tupate heri ya milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Nestori Yasinti Kibofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara. Nasoma masomo ya Taalimungu mwaka wa 4, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.